Katika moja ya matatizo ya kupungukiwa nguvu za kiume yanayotokea kwa wanaume wengi duniani ni pamoja na ile hali ya baada ya kumaliza raundi ya kwanza unachelewa kurudia raundi ya pili. Hii ni moja ya changamoto kubwa, na sababu kubwa zinazopelekea changamoto hii kutokea huwa ni matatizo ya kisaikolojia. Yaani mtu unajikuta unawaza kitu kingine nje na tendo la ndoa, lakini pia hali inaweza ikasababishwa na migogoro ya muda mrefu baina ya mwanaume na mwanamke. Lakini pia hali inaweza ikasababishwa na mwanaume kutokuwa na hisia za juu na mwanamke anayeshiriki naye tendo la ndoa, au matatizo wakati huo huo wa kushiriki tendo. Nakuta mwanamume anakontroliwa zaidi kiasi ambacho inapelekea ajisikie vibaya. Hali hii inapotokea ni rahisi mwanaume akashindwa kupata hisia za haraka kurudia raundi ya pili. Ni kawaida mwanaume unapomwaga raundi ya kwanza utakaa dakika kadhaa kurudia raundi ya pili, lakini unapojikuta unachelewa zaidi kurudia raundi ya pili, hali hiyo inabadilika na kuwa tatizo, hasa inapokuwa ni endelevu. Sasa nini ukifanye unapotokewa na hali ya namna hii? Jambo la kwanza unatakiwa kulifanya ni kubadilisha mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha ni pamoja na kufanya mazoezi, kutumia vyakula kiusahihi, ambapo ni matunda, mboga mboga za majani pamoja na unaweza ukatafuna korosho, karanga na vyakula vingine vinavyokwenda kusaidia zaidi kuongeza uimara wa mishipa yako ya damu katika maumbile yako ya kiume, ambapo ni pamoja na kutumia vyakula vya nafaka visivyokobolewa. Kuna vyakula vingi ambavyo nimeelekeza na kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nikielekeza ili kusaidia wewe kurudia raundi ya pili. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ili kuharakisha kurudia raundi ya pili ni ile unapokuwa umemaliza raundi ya kwanza kutokujihusisha na kitu chochote, chochea akili yako kupotea na kuhama, yani akili kuhama nje na kushiriki tendo la ndoa. Mfano, unapomaliza raundi ya kwanza alafu ukaendelea kushika kifaa mfano kama simu au laptop au ukaanza kufanya kitu kingine nje na kuendelea kukaa pale kwenye tendo la ndoa, ni rahisi ukajikuta akili inachelewa zaidi kuja kuconcentrate au kuja kupata hisia za kushiriki tendo tena baada ya kuwa umemaliza raundi ya kwanza. Sasa ili uweze kuwahi kurudia raundi ya pili ni kwamba unatakiwa uconcentrate kwenye tendo baada ya kuwa umemwaga raundi ya kwanza. Ukijikuta umechelewa sana, basi nenda bafuni kachukue maji ya baridi, oga, halafu rudi kitandani. Baada ya dakika kadhaa ukikaa karibu na huyo mwanamke utajikuta hisia za kushiriki tendo zinarudi kwa haraka na unaendelea na tendo la ndoa. Nje na hapo ni kwamba zaidi kila siku endelea kutumia chai yenye tangawizi ya kutosha, halafu pia unywe maji ya kutosha, huku ukizingatia kuepukana na tabia zote ambazo zinaweza zikaendelea kuathiri mfumo wako wa nguvu za kiume. Ukifanya